Wa leo unasema, nimekukimbilia na kukutegemea Bwana ili nisiaibike milele. Mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, fuatiza maneno haya nyuma yangu. Nimekukimbilia na kukutegemea Bwana. Kama uko hai, naomba uongeze tena sauti, usipoteze muujiza wako. Sema, nimekukimbilia na kukutegemea Bwana
Nimekukimbilia na kukutegemea Bwana
ili nisiaibike milele.
ili nisiaibike milele.
Mara ya pili tena, nimekukimbilia na kukutegemea Bwana
Nimekukimbilia na kukutegemea
ili nisiaibike milele.
ili nisiaibike milele.
Mara ya tatu na ya mwisho, nimekukimbilia na kukutegemea Bwana
Nimekukimbilia na kukutegemea
ili nisiaibike milele.
ili nisiaibike milele.
Zaburi ya 31 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi ya 31 kuanzia mstari wa kwanza ndilo andiko letu kuu ambalo tutatembea nalo pamoja na maandiko mengine ambayo yatatusaidia kwenda na ujumbe, na tutakapoendelea tutaona tukibarikiwa sana na Mungu akitupeleka hatua nyingine na tukiuona utukufu wa Bwana. Kama tuko hai tuseme amen.
Amen.
Kama tuko hai tena tuseme amen.
Amen.
Mara ya tatu tena tuseme amen.
Amen.
Na wewe unanitazama sema amen.
Amen.
Mstari wa kwanza Zaburi ya 31, neno la Bwana anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye boma na kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Na wachukia wao washikao yasiyofaa yenye uongo, bali mimi namtumaini Bwana. Na nishangilie, nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeijua nafsi yangu tabuni, wala hukunitia mkononi mwa adui. Miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. E Bwana unifadhili, E Bwana unifadhili, maana ni katika dhiki. Jicho langu limenyauka kwa masumbufu, na mwili wangu na nafsi yangu. Maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni, na miaka yangu kwa kuugua. Nguvu zangu zinatetemeka kwa uchovu wangu, kwa uovu wangu, na mifupa yangu imekauka. Kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa na laumu, na hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Walioniona njiani walinikimbia. Ukisoma hii Zaburi mpaka mwisho, huyu mwandishi wa Zaburi alikuwa kwenye kipindi fulani ambacho ni kigumu, lakini moja ya ombi analoliomba katikati ya maombi mengi, anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Leo nataka niongee kuhusu habari ya umuhimu wa kumkimbilia Bwana Na kumtegemea Bwana. Mpendwa wangu, dada yangu, mama yangu, kaka yangu, nitazame na kunisikiliza. Neno la Bwana linasema, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, aliyemfanya mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Wote ambao waliondoa tegemeo lao kwa Mungu walikosa baraka za Mungu za milele. Ninapozungumza kumtegemea mwanadamu, nitazame. Kilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli, wakati Mungu anaongea nao neno la kuhusu amtegemee mwanadamu amelaaniwa, mtazame nisikilize. Kilikuwa ni kipindi cha wana wa Israeli waliacha kuamini neema ya Mungu, waliacha kuamini nguvu ya Bwana, waliacha kuamini uwezo wa Bwana, walianza kuwategemea waganga wa kienyeji. Wakaenda kupiga goti kwa bahari, wakaanza kutafuta kupigiwa ramli. Watu ambao walikuwa wanamtegemea Bwana, watu ambao walikuwa wanaamini kwenye maombi, watu ambao walikuwa wanaamini katika nguvu za Bwana, wakaacha kumtegemea Bwana, wakaanza kutegemea vitu, wakaanza kutegemea miungu. Bwana akalituma neno akasema, nabii kawaambie, amtegemeaye mwanadamu amekwisha laaniwa, lakini amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, aliyemfanya kwamba Bwana ni kinga yake na bado anatembea na Mungu. Sikiliza, dunia tuliyokuwa nayo, moja ya jambo ambalo shetani analiwinda kwa waaminio, anataka awatoe kwenye maisha ya kumtegemea Mungu, ya watu kutegemea nguvu za Bwana, waanze kutegemea akili zao, waanze kutegemea vitu. Nataka nikwambie jambo moja. Alikuwepo mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu miaka 12. Huyo mwanamke alikuwa anatokwa damu miaka 12. Ninapozungumza damu, wanawake wanaelewa, ila wanaume waelewe. Ninapozungumza kutokwa damu miaka 12, kwa wewe mwanaume unaweza kutokunielewa, lakini mwanamke anaelewa ni fedheha ya aina gani kutokwa na damu. Kama mtu anaweza kutoka na damu siku 3, mwanamke anakosa raha. Mwanamke akiwa kwenye siku zake siku 3, anapokuwa kwenye siku zake anakosa raha. Sasa jifikirie, huyu mwanamke alitokwa na damu miaka 12, na bila shaka huyu mwanamke, Biblia inaeleza ya kwamba alianza kwanza kutumia fedha zake kwa ajili ya matibabu. Kilichokuwa kinamfanya atumie ni nini? Ni kwamba nina hela, ni kwamba nina uwezo. Nataka nikwambie, huyu mwanamke, neno la Bwana linasema alianza kwanza kutumia fedha, akatumia fedha nyingi kusimfae kitu, kusimfae kitu. Nataka nikwambie, yuko ambaye anaweza kusimamisha maisha yako zaidi ya fedha, anaitwa Mungu aliye hai. Kuna wakati fedha haina majibu. Kama fedha ingekuwa na majibu, kuna watu wamefariki wameacha fedha. Kwa hiyo wametumia fedha nyingi kutibu ugonjwa, lakini walilala mauti. Leo Bwana ananituma niwakumbushe wana wa Mungu ya kwamba ni saa imefika sasa tumuonyeshe ya kwamba Bwana, tumekutegemea wewe. Unapoweka maisha kumtegemea Mungu, Mungu anakuondoa kwenye aibu.
Amina. Amen.
Unapoweka tabia ya kumkimbilia Bwana, Bwana anakuondoa kwenye aibu.
Amina.
Bwana anakutetea. Akishaona akili yako imeshaegama kwake, Bwana anakutetea. Nimeuona msaada wa Bwana. Ndio maana watu wengi ambao hawanielewe wanasema Benjamin ana kiburi, Benjamin hataki kuomba msaada. Kabla sijapiga goti kwa mwanadamu, kabla sijainua sauti kwa mwanadamu kumwambia naomba unisaidie, kimbilio langu ni Bwana. Nimekukimbilia Bwana, nisaidie milele. Naelewa kama sipo na Mungu ndio siwezi chochote, ila kama uko na Bwana, Bwana anaweza kufungua njia sehemu yoyote. Nasema ya kwamba kama bado unamtegemea Bwana, kama bado uko na Bwana, kama njia ilifungwa Mashariki. Nataka nikwambie usiogope, Bwana anafanya njia magharibi, Bwana anafanya njia kusini. Kama aliondoka rafiki, usiogope, Bwana atakuletea rafiki mwingine. Kama kiliondoka kitu cha thamani, usiondoke, kipo kitu cha thamani kingine. Usiache kumtegemea Bwana. Wanaomtegemea Bwana hawahaibiki, hawatayariki, hawatishwi, hawazomewi, hawatishwi na chochote. Nasema tumemtegemea Bwana. Nasema tumemtegemea Bwana. Nasema tumemtegemea Bwana, hatutahaibika milele. Nasema tumemtegemea Bwana, hatutaibika milele. Mimi sioni wewe kuaibika, mimi naona wewe kupata msaada mbele yako, kama tu utabadilisha kumtegemea Bwana. Kwa jinsi unavyosema amen hivyo, kuna kitu kinaumbika kwako. Mimi sioni kuaibika, nasema naona kufanikiwa. Mwanangu, pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, huyu mwanamke ukafika muda, neno la Bwana linasema akakaa kikao mwenyewe, akasema sasa imetosha, sasa imetosha. Kaka nikwambie, usitegemee uwezo wako. Kaka nikwambie, usitegemee kuendesha mambo kwa sababu ya afya yako. Usitegemee kufanikisha mambo yako kwa sababu una biashara. Nataka nikwambie, tegemea mambo yako kuendelea kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. Linda sana Mungu kuliko chochote. Hata kama wengine watampoteza Bwana, hata kama wengine watamwacha Mungu wetu, wewe usimuache. Nasema yajayo yanafurahisha. Endelea kumtegemea Bwana. Ninachojua ni jambo moja tu. Ukiona mama mjamzito mchungu umekuwa mkali, tunatarajia ya kwamba mtoto atazaliwa muda wote. Naamini kwa kadri machungu yako yanavyolia, kwa kadri unavyoumia, najiandaa kushuhudia muujiza wako, nitakusindikiza kutoa sadaka. Naamini ya kwamba jaribu lako lina mwisho. Usiondoke kwa Bwana, usiondoke kwa Bwana, usiondoke kwa Bwana. Wamtegemeao Bwana hawataibika. Na ni wewe hautaibika. Waliosema utaibika na watangazia, hautaibika. Mimi sitaibika, kazi ya Bwana haitaibika, hautaaibika kamwe. Tuna Mungu aliye hai, tuna Mungu aliye hai, tuna Mungu aliye hai. Jana nilikutana na mwanangu mmoja sehemu fulani, akaniambia, baba, nimetoka hospitali. Nikamwambia, amekwambia nini hospitali? Ananitajia magonjwa lukuki. Nikamwambia, sasa unataka uende wapi? Anasema wameniambia si nirudi siku fulani, wameniambia nitafute hela kiasi fulani. Akaniambia pale maelezo. Nikamwambia hivi, nataka nikwambie, ukishatoka hospitali usianze kuwaza yale waliokuambia. Ukishaambiwa kwamba unaumwa, rudi kwanza mwambie Bwana eti haya ndiyo magonjwa aliyoyataja. Usianze kutafuta hela, kwanza kupeleka kutibu ugonjwa. Yawezekana ni roho inakutumia ili urudi kwenye umasikini. Sio kila jambo ukubali. Kuna njia zingine utatibu magonjwa, kumbe ni roho ya umasikini imeingia kwako. Wanaomtegemea Bwana uwaga kwenye shida hawaziambiaji shida kwa mtu kwanza, wanamwambia kwanza Bwana, wanamwambia kwanza Bwana. Mwambie jirani yako, nimemtegemea Bwana, sitaibika, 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 sitaibika. Mwambie sitaibika kamwe, sitaibika kamwe. Ninachokisubiri kitakuwa, ninachokingojea kitakuwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sitoshe habari gani kuongea, niongee habari za Ayubu ambaye watu wakasema ya kwamba Ayubu yuko wapi Mungu wako? Mbona kama unazidi kuzofika? Biblia inasema ya kwamba Kwanza mke wake akamwambia Ayubu, acha mkufuru Mungu. Ayubu akasema, siachi kumtegemea Bwana, nitaendelea kumtegemea Bwana hata kwenye shida. Ayubu pia akazungukwa na rafiki zake. Rafiki zake akamwambia, acha kumtegemea Bwana. Ayubu akasema, siachi kumtegemea Bwana, nitamtegemea Bwana. Bwana